Hizi ni fedha za umma, sio fedha za mtu. Zinatakiwa waziri wa TAMISEMI pamoja na mkuu wa mkoa wasimamie huyu mtu. Kama ni kukamatwa, akamatwe, waende kwa mdhamini wake akalipe zitakazobaki, atumie mafungu yake, alipe hizi fedha za umma, jumla ya shilingi milioni 402 ziletwe. Na hizo milioni 402 zitatosha tena kujenga mradi mwingine. Kwa hiyo bwana, katika hizi shughuli za umma hizi hakuna, hatuwezi kufanya mzaha. Huyu mama rais wetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Watu wanapenda tu kusema maneno, rais wetu tunampenda, nani kama Samia, huku wanamhujumu usiku na mchana. Hizo ndizo wanahujumiwa usiku na mchana. Hao hao wanaomhujumu usiku na mchana. Kama umeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari, umeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa nini? Sekondari. Fedha zinaliwa. Alafu aliyekula hizo fedha ndio wa kwanza kufanya makongamano, eti anafanya makongamano ya kumpongeza rais na kumuombea. Dua. Muombea ili kuficha uovu unaofanywa. Mama Samia, Mama Samia. Yaani akizungumza neno moja Mama Samia utadhani ni mwema mno. Hawa akina Mpina ambao wanasema fedha za umma zipatikane, yakajengwe majengo mazuri, watoto wasome kama Mheshimiwa Rais anavyotaka, na ndio ameleta fedha hizi. Wanageuza wao ndio maadui wa rais, kwa sababu tu waweze kuficha uovu wao, wamweke Mpina cover ili waendelee na maovu yao ndani ya nini? Ya pazia. Tunajiuliza haya yote yamesababishwa na nini? Lazima tujiulize. Hauwezi tu kusema kirahisi tu kwamba fedha zipo lakini ujenzi haufanyiki. Maanake kuna jambo ambalo sio la kawaida. Na jambo ambalo sio la kawaida, ndio maana hapa mkurugenzi wa halmashauri pamoja na wakuu wa idara wote hawako hapa, kwa sababu jambo hili sio la kawaida. Amekimbia, ndio tunaweza kusema hivyo. Mliyemteua kujenga yupo. Sasa kinachoshindikana ujenzi kuanza ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba aliteuliwa mjenzi hewa, mjenzi feki ambaye hana uwezo wa kujenga. Kulikuwa na njama katika kumpata mtu ambaye hana uwezo wa kutekeleza jukumu hilo. Ni mtu ambaye hana uzoefu wa kutekeleza jukumu hilo. Ni mtu ambaye amelidandia hili jukumu. Wengine wananichukia sana, lakini ni bora wanichukie tu, lakini shughuli za umma, piga ua garagaza, lazima zitekelezwe. Hii ni mtu, si ni kampuni, anaitwa Sheva Hardware wa Kinondoni, Dar es Salaam. Wa Kinondoni, Dar es Salaam. Sasa huyu Sheva wa Kinondoni, Dar es Salaam, kwanza akashinda tenda zote za wilaya ya Meatu katika majengo haya makubwa. Tenda ya jumla ya bilioni 1.7, yani milioni 1,700. Mtu mmoja na ni loko fundi. Sasa huyo loko fundi ambaye kwanza ni wa Kinondoni, halafu anapewa tenda kwanza miradi yote. Unawezaje kumpa mtu miradi yote hii mikubwa mtu mmoja, halafu ni loko fundi? Kwanza la kwanza unampa miradi yote mitatu loko fundi, miradi mingapi? Mitatu. Na mtu loko fundi anaonekana kwamba ni mtu wa kawaida ambaye mapato yake sio makubwa kiivo. Ndio maana ya kuwa loko fundi. Hajasajiliwa na bodi ya makandarasi, kwa sababu hao maloko fundi kikawaida wanakuwa hawajafanya nini? Hajasajiliwa. Sasa kama hajasajiliwa, nyinyi mliwezaje kuona kwamba huyu mtu anaweza kutekeleza hili jukumu kwa ufanisi? Huyu Shiva Hardware mpaka kipindi hicho alikuwa amewasilisha dhamana za benki za milioni 90 na laki 6 na 20 tu. Dhamana zilizokuwa zimewasilishwa milioni 90 laki 6 na 20 460 ndio dhamana aliyokuwa amewasilishwa, lakini akaidhinishiwa alipwe malipo ya milioni 302. Hata akienda jumla, kwa sababu si mtu kwanza yuko Kinondoni kule Dar es Salaam, kwa hiyo anaweza kaenda hata jumla, ndio. Kwa hiyo milioni ngapi dhamana alizoweka? Milioni ngapi? Lakini maombi aliyoleta na akaidhinishiwa alipwe milioni 300 na ngapi? Na mkurugenzi mtendaji akaidhinisha akasema lipeni kama alivyoomba. Sasa na hivyo maana yake ni kwamba mkurugenzi mtendaji aliidhinisha malipo ya milioni 211.4 bila kuwa na dhamana.